Maisha ni ngumu, huyu anayepata 100,000 atakuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba serikali, tumepeleka ombi kwamba ione umuhimu wa kuinua viwango vya posho ya kustaafu. Kima cha chini cha mshahara anayelipwa mtumishi aliye kwenye utumishi kiwe ndiyo kima cha chini cha posho ya mstaafu. Na kwa kufanya hivyo itapanuka kwenda hata kwenye wastaafu wanaopata kiwango kikubwa kuliko kima cha chini, kuwa na uwezo wa kununua angalau unaoweza kuwafanya waweze kuishi vizuri na waendelee kuwa na furaha, ili waweze kuiona kesho iliyo nzuri wakati wakilea watoto na wajukuu.
Pensheni inayotolewa kwa wastaafu ni ndogo. Wapo wenzetu wale wanaopata kima cha chini, kuna mwaka kilipitishwa ikawa 100,000. Sasa hiyo 100,000 jaribu kuangalia na gharama za maisha kwa sasa hivi, kweli haisaidii, ikizingatiwa kwamba mtu ana familia na mahitaji mbalimbali na changamoto za uzee pia. Kumbuka umeshastaafu, huna kipato kingine zaidi. Kwa hiyo hali hiyo hivyo kidogo inafanya wengi wanatetereka. Na hata hivyo basi, pale serikali inapopandisha mishahara wangejaribu kuliangalia vile vile hilo kwamba walau hata pensheni ya mstaafu pia iongezeke ili aweze kumudu soko la bidhaa na kuendesha maisha yake katika.
Serikali ilikuwa inalipa mini pension, lakini kuanzia Juni 2018 wamesimamisha. Kwa hiyo watu ambao tumestaafu kuanzia mwaka 2018 hakuna anayelipwa hiyo mini pension. Kwa hiyo natoa wito kwa hali ya sasa hivi maisha yanavyoenda, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atukumbuke sisi wastaafu ambao tumetumikia nchi hii kwa uaminifu, na mpaka sasa hivi wenzetu waliotutangulia wanapata mini pension, sisi hatupati mini pension.
Na kibaya zaidi, kuna wengine ambao wamestaafu 2022 wamepata mafao yao ya kuwarudisha nyumbani, lakini ambao walitangulia kabla hawajapata. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa kwa wastaafu, wanasononeka. Kwa nini wengine wanapewa kipaumbele na wengine hawapewi kipaumbele? Na wakati wote walikuwa ni watumishi wa umma. Changamoto nyingine niliyokumbana nayo na wastaafu ni juu ya uhakiki kutoka wilayani kuja makao makuu ya mkoa. Pamekuwepo na changamoto kubwa. Wastaafu wengine ni wagonjwa, hawana uwezo hata wa kutembea, inabidi wanaingia gharama, aje na watu wa kumsindikiza wawili wa kumsaidia, na anaingia mfukoni mwake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali yetu iweze kusogeza huduma hii ya uhakiki ngazi ya wilaya na hata ngazi ya kata, ambapo ndio tunawakuta wastaafu wengi wapo. Na jambo lingine ambalo naliona la mwisho kwa hao wastaafu ambalo nimelibaini ni wale watumishi wa umma ambao wamestaafu kabla ya kuanzisha bima ya afya. Bima ya afya imeanzishwa 2021. Kuna baadhi ya watumishi ambao ni wastaafu hawakuchangia ule mfuko, wanateseka sana kulingana na matibabu yamekuwa ni bei ghali, na huyu mstaafu pensheni kidogo anapata 100,000. Kwa hiyo kuja kupata bima kulipia shilingi labda 1,800,000 na mwenzi wake hawezi. Kwa hiyo naiomba serikali pawepo na utaratibu mzuri kwa serikali kwa hao ambao walitumikia nchi hii kwa kipindi kirefu cha nyuma lakini hawana bima. Nina imani serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu, ni waombe waweze kuwasaidia hawa wastaafu wa zamani ambao hawakupata bima.